Islaahi Islaamic TV, umoja ndio nguzo yetu.
Usifanye haraka kuweka gia na gari kuondoka. Kanuni, ukishawasha iache gari kwanza, oili ipande. Mnanielewa? Mnanielewa? Huyo ni Bwana Mtume Muhammad. Iache oili ipande. Na Mtume kaelekeza, ziko dalili utajua gari sasa inataka gia. Ziko dalili nyingi tu. Mmoja Mtume anasema utaona lile gari linabadilisha muungurumo, ulivyoliwasha linabadilisha muungurumo, ujue sasa linataka gia gari. Mbili, lina kanuni, gari inakuwa inapata moto. Hiyo manyu, unanielewa vizuri? Sasa mzee alivyoona gari oili ishapanda, nia yake aweke gia gari hiyo, anaota usingizini, si ndo akarudia kukanyaga klachi ili aingize gia. Sasa wakati anakanyaga klachi, kumbe yeye anaota anamkanyaga Juma alola naye yule mtoto chini ti. Sema la ilaha illallah. Kama unavyojua watoto, kitoto kimelia, kumbe na story inaendelea. Yule Hamisi kwenye kocha anasikia yote yote. Wakambembeleza yule mtoto, wakamrudisha kitandani. Sasa kwa kuwa wakati wa masika na unazijua ndoto, baba alikuwa hajawahi kuendesha ile gari, anaota tu. Na unajua ndoto za masika, ndoto ikarudia vile vile. Juma amembembeleza kalala. Ikarudia tena ndoto, mzee kaingiza funguo kwenye kitasa, kaweka free, kawasha gari. Sasa safari hii kwa kuwa gari ishakuwa oili ishapanda, hakuwa na haja tena kusubiri oili ipande tena. Anakanyaga mguu, atie gia, anamsikia Hamisi kwenye kiti kule, anamwambia Juma, nilikwambia uje ulale huko, unaona wameanza tena, watakuangusha kama mwanzo. Hawa watoto kama unapata riziki usilale nao chumba kimoja. Sawa sawa wazee? Mnanielewa? Mnanielewa? Usilale nao. Uislamu unakataa. Kama nafasi unayo, waache watoto walale kwao. Watoto wao sasa hivi ni wakubwa, na waambia shauri yako mwenyewe, ni wakubwa hao. Wakilala hivi, macho hivi. Wanaona. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kunako kulea wanetu, tuseme amin. Nimalize maudhui hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndoa akieleza misingi mitatu ya ndoa. Msingi wa kwanza, litaskunu ilaiha. Wanawake, moja ya majukumu ambayo wamepewa na Allah kuhakikisha waume zao wao wanakuwa sababu ya waume zao kutulia. Wanawake wengi leo wameacha huu msingi walitaskunu ilaiha. Wanaume wengi hawajatulia kupitia waume zao kwa sababu wanawake wameamua kushughulika na mambo mengine badala ya kushughulika na waume zao. Na hili ndilo limepelekea kutengeneza mmomonyoko wa maadili katika ndoa zetu. Leo kuna wanawake hapa wapo wanawake, anaondoka mme wake mapema, yeye kalala. Wapo. Ni makosa mama yangu, makosa makubwa sana. Unawezaje kulala mme wako anaondoka? We mwanamke wa wapi? Sikiliza. Unawezaje wewe kulala mme wako ananyanyuka? Nani anamwandalia baadhi ya mambo? Nani? Wengine nafika mara sema yeye tena ndoa gani, ndoa au utumwa? Yaani wewe ukae macho wewe mpaka aondoke, ai mimi siwezi. Hapana. Jirekebishe. Kuna wanamume hapa wana nguo zao zingine huko pembeni. Anaweza kuondoka na boksa nyingine akarudi na boksa nyingine na wewe hujui. Wewe umelala tu, unioni ng'o. Unioni ng'o. Kwako itakuwa sehemu kama yadi tu, anapaki, lakini maisha anakwenda kuyafanya mengine. Litaskunu ilaiha, ili mwanamume atulie, wanawake warudi katika darasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna wanawake wengine alhamdulillah, mashallah, wanajitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha ndoa zao zinasimama. Wanajitahidi, wallahi nakwambia wanajitahidi. Si tuliwahi kumuona rafiki yake na dokta mmoja Kenya. Tulienda Kenya tukamkuta mwanamke mmoja mashallah, anajitahidi kwa kweli. Si tunaingia, yule mwanamke akawa anambembea mumewe. Kuna wanawake wanajitahidi wallahi, Mwenyezi Mungu azisheke, sema amina. Yule mama walikuwa na nyumba kubwa sana. Sasa akawa anamrusha mumewe. Mumewe ana pensi na msuli, mwanamke naye kavaa dela lake na mumewe anacheka, anamsukumiza bilinge bayoyo bilinge, anamsukuma mume wake. Hapa kuna watu hata siku moja, kuna watu wakitembea na wake zao na waume zao, mwanamke kule, mwanaume huko, alafu tunasema shemeji yako huyo msogelee.
Ikiwezekana mshike bega, watu wajue huyu ndo mumeo. Hata kama mfupi, si umemtaka mwenyewe? Kaa naye karibu. Sasa bwana anamsukuma mume wake, anarudi, anamsukuma nani? Mimi na dokta tumekwenda Kenya, lakini sasa tunafika mlangoni, si kule kusukumwa, si yule baba si alishiba. Bahati mbaya yule mke wakati anamsukuma mumewe, yule mwanaume akajamba kwa nguvu. Inawezekana mapenzi. Yule mwanamke wakati ule mshindo umelia, sasa akatazama mlangoni atuona sisi. Pale pale mwanamke mwema akamwambia mume wake, pole baby, hujaumia. Eti kajamba kaumia, anamwambia mumewe. Wewe vipi na mume wako? Ikitokea bahati mbaya kautoa mbele ya watoto, unaweza kumshindilia maneno hayo. Dume zima umevimbirwa maharage nini? Mbele ya watoto unajiachia, huna adabu. Lakini wanawake wema ni wale ambao wanatengeneza ndoa zao pasina kuziathiri. Kwa hiyo wako wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanajitahidi katika ndoa, lakini baadhi ya wanawake wengine shida zao wamesibiwa na mashaitani. Tumwombe Mwenyezi Mungu awaepushe na maradhi ya mashaitani wale ambao waliosibiwa. Na haya kayasema Mwenyezi Mungu kunako Qur'ani, wattaba'u ma tatlu shayatini ala mulki Suleiman wama kafara Suleimani walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sahara wama unzila ala almalakain bibabila Harut wa Marut. Qur'ani hii inaeleza wako mashaitani ambao kazi yao ni kufarikisha baina ya mke na mume. Leo inshallah Haji Dr. Sule natamani apate nafasi kubwa ya kuzungumza, lakini leo inshallah ndio siku ambayo ya maangamizi dhidi ya maadui zetu. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Kila mmoja naomba aongeze stara yake. Jitahidi kuangalia kama kuna mahala ambapo
Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.